Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Happiness Mbowe, ni mchungaji wa usharika hapa Majengo. Ninayo furaha leo kumshukuru Mungu kwamba nimeshuhudia miaka 50 ya Jubilee kwaya ya Furahini katika usharika wetu huu wa Majengo. Namshukuru Mungu kwa kweli, leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 imekuwa ni Jumapili ya pekee sana. Kipekee nimeona jinsi ambavyo Mungu ametuhudumia katika ibada. Nimekuwa nikiongoza ibada ya kwanza na ya pili. Nimeona jinsi ambavyo watu wamefika kipekee sana katika ile ibada iliyokuwa na tukio la Jubilee, ibada ile ya pili. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wageni mbalimbali wamefika. Kipekee sana nimebarikiwa nilipokuja hapa Majengo, nilikuwa nimetoka katika usharika wa Makuna, jimbo la Hai. Leo kwaya ya Paradiso kutoka ule usharika wamefika kuungana na kwaya ambapo nipo hapa Majengo, ambao wao wamefikisha miaka 50, na kwaya ya Paradiso kule Makuna wao wanashuhudia kwamba tarehe 15 mwezi wa 10 na wao watasherehekea miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kwaya hiyo. Ni jambo la pekee sana kuona waimbaji wanajitoa, wanajituma. Ni maombi yangu kwamba hawa wote waimbaji waliofikisha miaka hii 50 ambao Mungu ametupa kibali cha kuwepo, tukaweze kuona miaka mingine 50 na wote tukiwa tunamwimbia Bwana. Mungu akaendelee kuwabariki wote. Ninawatakia baraka za Bwana waimbaji wote. Ninawaalika vijana na watoto tuendelee kumwimbia Bwana. Na kipekee kwaya ya Furahini hapa Majengo wamekuja na kwaya ya watoto. Walipoingia wanakwaya, kila mmoja ameingia amemshika mtoto mdogo mkono, mwimbaji. Ninaomba Mungu ikawe ni kipawa, ikawe ni baraka, na kila mmoja akaendelee kuimba hivyo. Na Mungu ni mwaminifu, ninaamini tutaimba hapa na baadaye kwenye uzima wa milele. Mungu atubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christian Jonathan Materu, ninaimba sauti ya nne kwaya Furahini Majengo. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa hii kwaya. Nimeimbia hii kwaya zaidi ya miaka 37 iliyopita. Kwa hiyo katika changamoto zetu ambazo tumezizungumza kama kwaya, tumeona kwamba kuna changamoto siku hizi katika kwaya nyingi sana. Hakuna vijana wanaume wala wababa katika kwaya zetu. Kwaya nyingi sana zimepata changamoto hiyo, na wanawake ndio wamekuwa mstari wa mbele sana kuimba kwaya. Kama kwaya ina watu 70, utakuta zaidi ya watu 50 wakina mama. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana wote na wazee na wababa ambao Mungu amewapa sauti na wito wa kumwimbia, basi wajiunge na vikundi vya kwaya waweze kumtukuza Mungu wao. Hasa vijana, siku hizi wa vijana wanapenda sana kwaya zile zenye muziki ya kucheza tu, kurukaruka. Hawapendi sana kuimba kama melodi yetu ya Kiluteri ilivyokuwa wazazi wetu wanaimba. Kama si Waluteri tuna melodi yetu ya kuimba. Tunaimba kwaya zenye note kwa kutumia noten, tunaimba kwa kitaalamu, lakini vijana siku hizi wanataka zile za magita na kurukaruka tu. Kwa hiyo nawasihi sana vijana tujiunge na hizi kwaya, tumwimbie Mungu wetu aliye hai. Na kuimba kwaya kuna kufanya kijana uimarike zaidi kiroho. Yaani uepukane zaidi na mambo ya kidunia. Ule muda wa jioni ambao wewe unaona kwamba unakwenda kukaa kijiweni vizuri, ukajiunga na hizi kwaya, ukaendelea kumwimbia Mungu wako, ukatumia sauti na kipawa chako Mungu alichokupa cha kumwimbia. Maana kumwimbia Bwana au kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo nawasihi sana watoto wetu vijana, wasiwaachie tu kina mama kuimba au wasichana kuimbia hizi kwaya, bali tushirikiane wote, turudishe ule uwezo wetu wa zamani. Wazazi wetu zamani ilikuwa ukisikia sauti ya nne ni kina baba wako wengi, ukisikia sauti ya tatu kina baba wako wengi. Lakini sasa hivi unaweza kukuta sauti ya tatu hakuna mwanaume hata mmoja, ni kina mama tu. Sauti ya nne nao ni wa baba, lakini sio vijana, maana hii kwaya ya Furahini ni kwaya mchanganyiko. Kwa hiyo nawasihi sana tukubali Kuungana pamoja, tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu.
Kwa jina mimi naitwa Stella Tupa, ni mwanzilishi wa hii kwaya ya Furahini, ambapo zamani ilikuwa inaitwa kwaya ya Wasambaa, ikawa mchanganyika ikaitwa Furahini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa miaka hii 50 iliyopitia, na mimi nilianza hii kwaya kabla watu hawajachanganyika wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu atubariki, tuendelee kumwimbia Mungu, tumshukuru mpaka uzee wetu utakapoishia.
Mimi naitwa Mama Lightness Kaale, ni mwimba kwaya wa kwaya ya Furahini. Nimejiunga na hii kwaya mwaka 2017. Sasa nina miaka 8, lakini nimekutwa na miaka 50 ya kufurahia waasisi wa kwaya hii ya Furahini. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenipa afya na kuweza kushiriki kama mchumi wa kwaya ya Furahini. Na nashukuru kwamba ushirikiano uliokuwepo kwenye kamati umewezesha kufika siku ya leo vizuri na kilele chetu kimekuwa kizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo na tunamwomba Mungu atupe maisha marefu tuweze kuona wale watoto wetu wa miaka tuliowaanzishia leo wakifika miaka 50, tunawaombea sana Mungu awasaidie na wao washerehekee miaka 50 ijayo. Asante sana.
Mimi naitwa Mary Elirehem Kimei. Nimejiunga kwaya tangu 1986. 1986 wengi waliotangazwa wa zamani mimi nilikuwa nao pamoja, lakini kama unavyojua udhaifu wa miili, wengine wamekuwa ni wagonjwa, wengine ni wamehama, lakini si tupo. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba kwaya yetu imeongezeka, tulikuwa watu 25, lakini sasa hivi tumefikia watu 60. Kwa hiyo tunaomba Mungu azidi kutupa nguvu, azidi kuwapa viongozi wetu nguvu na afya na mipango mipya ambayo itaendeleza kwaya yetu. Tunashukuru Mungu pia tumepata kwaya ya watoto. Hakika kweli kweli hakuna kitu kizuri kama hii kwaya ya watoto tunaianzilisha. Kama watasimama hata tukiondoka sisi, basi watakuwa ndio wa kututangaza sisi. Nashukuru kwa kupata vyeti pia. Vyeti hivi ni vya maana sana. Watu wanaona labda ni makaratasi, lakini hichi ni kitu cha kuonyesha watoto wetu kwamba tuliimba kwaya na tulikuwa tunampenda Mungu. Watoto wanaweza kaiga wakijua kwamba mbona bibi alikuwa anaimba. Kwa hiyo nasema asanteni na nashukuru wachungaji waliopanga hichi kitu, Mchungaji Israeli na mchungaji nani huyu? Happy. Kwa kweli tumeona mafanikio katika usharika wetu tangu wamehamia hapa. Mungu awabariki, wazidi kuwapa nguvu na we karibu sana kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anet James Kilumbi, ni msharika wa Majengo. Siku ya leo ilikuwa ni jubilei ya Furahini ya kwaya yetu ya usharika ambayo imetimiza miaka yao 50. Kwaya hii imekuwa ikihudumu hapa kanisani, pamoja ilikuwa imefanya udiakonia wa nyumba kwa moja pamoja na sehemu tofauti tofauti na uinjilisti wa kutangaza neno la Mungu. Kwaya hii imeanza tangia mimi niseme nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 2, nimeanza kuiona nikiwa darasa la 7. Unaanza kuielewa kuna kwaya ya Furahini ambayo ni tangia 2000 na lakini imeanza nyuma. Kwaya hii ina mafanikio mengi katika kutoa album zao za nyimbo. Zina album 2, volume 1 na volume 2, ambazo zina nyimbo ambazo zimesheheni ujumbe ambao unaweza kushare na familia yako na kubadilisha mambo ya familia yako. Kwaya hii imekuwa ni fundisho kwetu sisi, kwa maana mimi ninaimba praise, ni mwana praise team. Imekuwa ni fundisho kwetu sisi kujifunza mambo tofauti tofauti ambayo yanatuelimisha kiroho na kimwili, kukabiliana na changamoto za kimaisha ambazo zinakuwa zinatuangalia katika maisha yetu ya kila siku. Ni wazazi wetu na wamekuwa ni mchango mkubwa kwetu sisi vijana na kwetu sisi praise team. Wamekuwa wakitushauri na wamekuwa wakitusapoti na vitu ambavyo tukiwa hatuna wao wenyewe wanatusapoti. Ni watu ambao wamejaa upendo na furaha. Kama Mungu alisema sisi kwa sisi tupendane, basi wao wamejaa upendo huo.
Mimi majina yangu naitwa Loveness Francis Mwarabu, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza, lakini pia katika kwaya Furahini mimi ni katibu msaidizi. Namshukuru Mungu kwa neema yake na kwa kunipa tena kuiona siku ya leo. Kwangu nasema ni kwa neema tu, kwa maana wapo wengi walitamani kuiona Wenzetu wengi wamelala, lakini niseme ni kwa neema tu Mungu ameniwezesha kuiona hii siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jubilei yetu ya miaka 50 ambayo tumeiadhimisha siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 9. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watumishi wa Mungu, mimi naitwa Seth Mosha. Mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya Furahini tangu mwaka ule wa 86, na mwaka wa 87 walinichagua mimi kuwa ni kiongozi wa kwaya. Nilimshukuru Mungu kwa kunipa hilo kundi, maana mimi tangu utoto wangu nimemkabidhi Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu tangu nikiwa na umri wa miaka 9 mwaka ule wa 58. Hivyo niliendelea kukihudumia kikundi kiroho, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu alikuwa amenipa upeo wa kuweza kukiendeleza kikundi. Tuliweza kupata vyombo vya muziki. Wakati huo ni mara ya kwanza kabisa mwaka wa 87 kuwa na hizi organs ambazo zina vyombo mbalimbali, unaweza kutumia organ kwa nyimbo kama muziki unatimilika kikamilifu. Na kwa ajili hiyo tuliweza kuanza kurekodi nyimbo zetu mwaka ule wa 86, 87 pale Radio Habari Maalum, na baadaye tulikwenda kurekodi kule Nairobi. Na ili kukiimarisha kikundi tuliona haja ya kuweza kupata walimu mbalimbali, na mwalimu yoyote tuliyempata mahali popote kwa gharama yoyote, tulijitahidi hata kama ni kazi aweze kuja kufanya kazi hapa Moshi ili aweze kuimarisha kikundi na kukifundisha. Kwa hiyo tulimpata mwalimu Agustino ambaye alikuwa anafanya kazi kule Dar es Salaam. Tulimpata pia mwalimu Rumisha Mlaki ambaye pia yeye alikuwa ni mwalimu kule Morogoro, lakini pia tulimpata ndugu yetu Molel ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa YMCA. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu kikundi kiliweza kuinuliwa sana na kuongoza katika diocese kwa miaka mingi. Tuliweza kuchukua ile ngao ya diocese mfululizo karibu miaka 4, na pia tuliweza kurekodi habari maalum, tuliweza kurekodi Sauti ya Injili, tuliweza kurekodi kule Nairobi na sehemu nyingine. Kwa kweli hatimaye tuliuona utukufu wa Mungu, na hatimaye niliitwa mimi kwenda kumtumikia Bwana kwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo nikawakabidhi ndugu zangu mikononi mwa Bwana, lakini nimekuwa karibu nao tangu wakati ule mpaka sasa, kuwahimiza kwa habari ya safari yetu ya kwenda mbinguni, ili kwamba tunapoimba tuwe na hakika ya kwamba hata mbele za Mungu katika ufalme wake na utukufu wake tutakuwepo kumwimbia yeye pamoja na malaika na watakatifu wote walioko duniani na walioko mbinguni. Hilo ndio mzigo nilionao, na sasa hivi mimi nafanya huduma ya uinjilisti. Nimeenda kule ya Eda chini kule bonde la Ufa kwa Wahadzabe na Wabarbaigi, nimeenda kule Tanga. Namshukuru Mungu kwamba maelfu na maelfu wamempa Bwana Yesu maisha yao kupitia huduma yangu ya kifamile. Niko mimi na mke wangu na watoto ambao Mungu ametubarikia watatu, madaktari wawili na injinia mmoja kule Marekani. Kwa hiyo tumeendelea kuifanya hiyo kazi ya Bwana mpaka sasa. Hatua jambo ambalo Mungu alijitukuza sana katika utumishi ule aliotuitia ni mwaka juzi Wakati kati ya wale waliompa Yesu Kristo maisha yao katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, 67 walikuwa ni Waislamu. Na jana tu nilipigiwa simu kwamba kati ya wale waliookoka mmoja wao anaolewa kesho kutwa Jumamosi tarehe 7 ya mwezi wa 9. Sifa zote, shukrani, heshima, adhama na utukufu zimrudie Baba yetu wa mbinguni. Bado Baba ameniita kutumika pamoja na miaka yangu 75, lakini niko shambani mwa Bwana. Mungu ameurejesha ujana wangu kama tai. Utukufu ni kwake yeye. Amina.